Nyaje guys, nyaje. So, nasikia kanaenda kutamba kati ya Majembe na Mbavu the Destroyer. Yaani nilikuwa zabe ma 1 2 na wameniuliza, "Jini, utawekelea bet nani?" So, rada ni kuchagua sides. Weka mawe ama leta challenge. Sahii nimeona video ya Mbavu the Destroyer na I'm not gonna lie guys, nimegwaya sana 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 sana. Majembe anaonekana mnyonge kidogo na anayap sana, so mimi nitawekelea bet Mbavu the Destroyer, yeah? Ni mbaya, ni mbaya.
Hiyo boxing match ya Majembe na Mbavu Destroyer, bro, isha gain national attention. President ashawaekelea kila mtu mita mita. Jalas na Obinna wana move from one office to the other wakitafuta funds zenye zinaweza fanya hii mechi ya vijana ikuwe moja imegain national attention. And my only hope and prayer right now ni ati hawa vijana wanaweza cheza game kubwa, wacheze ligi kubwa, because they have the attention right now. Why commercialize such that it's going to benefit the bigger boxing game? Because people are already in the mood ya kuattend live event. Itakuwa kitu moja safi watu wakianza kugo back kuona mechi, kuona mechi. Yeah, man. Juu Kenya iko na nyota mingi, tumekuanga tukishine on the global platform na story ya kukimbia. Who knows, labda hata story ya mangumi, bro, ni venye hatujakuanga keen ku spot talent. Let's get to see how it's going. In the meantime, all the very best. Na pia Prezo amepeana another 1,000 tickets for watu kuattend. Let's see how they are going to distribute the tickets. Tupatane kwa stadium, bro. Aha.
Nimetoka kufind out kuhusu hii vita ya Mbavu the Destroyer na huyu Majembe. Na venye naangalia hii fight, hata kama ni kama si fight, hii ni beef ya kutoka wakuwe watoto mpaka sasa hivi venye wako watu wakubwa. Can you imagine huyo anaitwa Mabavu, like alikuwa on an interview with Obinna. Half, not even half of the whole time alikuwa ana threaten Obinna, anataka kumchapa. Anamwambia mimi nataka mbavu. Alafu akaulizwa utafanya nini ukilose fight? Akasema akilose fight ata commit suicide because hataki mamake aone kama yeye ni loser. Naye Majembe akaulizwa akilose fight atafanya nini? Akasema atatoka wrestling. Au watu hajaenda kufight. Huyo naye Mbavu the Destroyer amesema lazima atoke hapo kama amevunja mbavu. Sasa mimi hata sijui kama watu wanaenda kuuana ama waendi kuuana. Mimi naona wanaenda kuuana, ni venye wanatuon before. Juu hao watu haendi kufight. Hiyo hapo either mtu mmoja atatoka akiwa amekufa, huyo mwingine atoke akiwa alive. There is no fucking way utaniambia ni fight.
Mbavu Destroyer, wewe nilikuwa na kusupport wewe, lakini sasa mahali imefika nimeona umeanza kuwa mpuzi. Unajua tulikuwa tunataka upige huyu Majembe at least tupate hiyo 1 million at least ndio utoe mama yako kwa block. Lakini sasa umeanza kiherehere mapema, ati weka mawe, weka mawe. Mbavu Destroyer wewe. Wewe tunataka Majembe akumalizia asubuhi mapema, akupiga mauppercut mpaka hizo bangi zako ziishe kabisa, utoroke utoke mbio. Maze, Oga Obinna maze, nilikuwa naomba hivi. Ikiwezekana muniorganizie bwana na mimi nikutane na huyu Mbavu Destroyer. Kabla wapigane na Majembe, nikutane na yeye pale CBD, tupigane street fight moja safi. Ati siezani na Mbavu Destroyer wewe? Mimi siezani na Mbavu Destroyer. Wewe una joke mazee, au nijui? So mazee, wase wa West Side. Mazee, mkiweza kunisupport huyu Mbavu Destroyer nammalizia asubuhi mapema kabla wakutana na Majembe. Eh? Mahapa kat hapa.
Weka mawe, weka mawe, ni mbaya. Team Mbavu Destroyer, makwela wa Mbavu Destroyer. Kwanza Majembe, tunasikia ulienda Obinna Show kusema ati Mbebes amestunya kiudevo. Ulikuwa unamaanisha? We kwanza tupatane grao na utaki hizo meno. We mbuzi nini? Tupatane grao, tarehe ni ngapi? Mwezi wa ngapi? Mbavu ni ngapi? Mbavu ni za madhe. Makwela wa Mbavu Destroyer tumesema tunataka meno ngapi? Itakuwa mbaya. Tupatane grao wewe. Umetuzoea vibaya na Obinna hizo matiko zitokee.
Makwela wa Mbavu Destroyer lazima tufike grao. Lazima. Siku zote Mbavu.
2 million. Money, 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 money. Yeah. What's up, everybody? Your guy the top is in the building. Wake up, man. Wake up, wake up, million, bwana. This thing is getting very interesting and it's picking a life of its own. Personally, I didn't think it's gonna go that direction, but I hoped it would. Like, sikuona ikikam because hata nikitisha president, mimi nilitisha president 1 million, nilisema president mazee tupatie 1 million, nikasema kijana president atupige na 500 na tusaidie na nganya mbili. Unaona, nikataja jina za mabosi, nikasema muni support, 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 which is a very good thing and may accept vizuri na mekaribisha maze to change lives za ama youth wawili na hata wengine watakuwa kwa hizo ma opening bouts pia watatoka na kitu tu fiti, okay? And it's taking a different turn, which I like and I love. So the president has just said he's giving 4 mic. So 2 mic is going to the fight and 2 mic is going to promote the fight. So analipa entrance, all right? So we'll tell you guys how we will give the tickets. That is after we receive the money, of course. Mambo inaweza kuwa ni mingi. Yes. And also for the fighters, automatically now this one changes the reward. So the reward as it is, nikishapata hiyo pesa, bado sijaipata. Jalas, fanya mambo yako by the big up. Jalas tulibonga, kumbe ukachangamuka. Na Jalas bado nakuja 100,000 yako. Hiyo bado iko. Sasa hata umeleta ingine, hiyo bado iko. Yes. Haya. So now as it lies, the winner for this match is taking home 2 million Kenya shillings and an iPhone 17 Pro Max. Huyo mwenye sio winner, mwenye amenyoroshwa vizuri, atatoka either na mbavu zake kama zimeumia ama kama ziko ama nini, but at least atakuwa na 1 million shillings ya kupigia mwili pole. Mumenipata? Tunaendelea vizuri. Kwa ile 1 million tulikuwa tunachanga tayari niko na 700,000. Imebaki tu 300,000 ifike mita. Alright, nikishachanga hiyo nianze sasa kuchanga sasa za hawa watu wengine sasa because hawa wengine pia lazima tuwalipe poa, so kuchanga changa tu tutafute masomo 200 zao ni nini ni nini, pia at least watoke na kitu fiti. Alafu sasa tuanze sasa kutafuta saa ya wasanii because hawa wasanii pia lazima wakuje pia wa represent pia wapate ka kitu. Ma DJ wako pale, kuna wale ma ring announcer, kuna wale mademo watakuwa wanapita kwamba bakale kakadi hivi. Lupita Nyakisumu pia lazima atoke na kakitu. Yeah, so bado tunachanga changa, but so far so good, tunasonga vizuri. Mbavu Destroyer na Majembe, I hope muna train because this fight is going to be a game changer for your lives. After this fight, your lives are never gonna be the same. Yeah. Your lives are not gonna be the same. And this fight is going to change the way the youth see sports in this country. All right? So the Ministry of Sports, tunangoja simu yenyu, mtuambie mnatubariki aje, because we still have a lot of other bills to sort for this fight to happen. Nilikuwa nimwambia for this fight to happen vizuri tu we need around lose 5 mic for it to happen nicely. Tunaitafuta tafuta tu, but so far so good. Jalas, nikupate wapi nikuje nichukue hizo mita 4 ndio sasa tupange sasa venye pesa inaenda sasa. Alafu watu wakitoka fight, we need to look for financial advisors, so financial institutions, banks and the rest. Inafaa ukae chini na Mbavu Destroyer na Majembe, whoever will win, advise them how they spend the 1 million or the 2 million, or watashinda alafu we come back here, and that should not happen. Inafaa wakishinda hivi, we move to the next fight. Huyo pia akishinda, something happens, and on and on and on. Ama ni aje Mosh?
Hiyo iko sawa kabisa.
Iko sawa? Awacho koso kawacho?
Ineno.
Aneno. In the meantime, Busia watu wamefika hawajafika? Mumeona Babu Owino Busia wewe nini wewe? Mumeona Sifuna? Sifuna pia ni mchokozi ati mimi ndio Sifuna. Mumeona Orengo wewe? Mambo ni mingi.